Halo? Halo? Watoto mnajua haki zenu? Dawati la jinsia na watoto linafanya kazi ya kushughulikia haki za nani? Za watoto. Kazi nyingine ya dawati la jinsia na watoto linawaunganisha wahanga na taasisi zingine. Tunaelewana? Kuna watoto huwa wanaletwa pale dawati la jinsia na watoto, wazazi wao wamekataa kuwapeleka wapi? Shule. Au kuna watoto wanaletwa pale kituo cha polisi, dawati la jinsia na watoto, wamebakwa. Tunaelewana watoto? Msishangae maana kuna mwingine amesema kubakwa akasema tunatakiwa tuwaambie. Tunaelewana? Na sisi leo tumekuja kuwaambia. Kwa hiyo tusione mwali kuambizana, ili unapopatwa na hilo tatizo ujue ni wapi unapoenda kuomba nini? Msaada. Kwa hiyo mtoto anapokuja pale kituo cha polisi amebakwa au amelawitiwa, sisi kama jeshi la polisi tunamuunganisha yule muhanga ili aweze kupata matibabu. Tunampeleka hospitali, anaenda anapimwa afya yake, kama kuna changamoto ameipata anapata matibabu. Tunaelewana? Tunaelewana watoto wazuri? Vile vile dawati la jinsia na watoto tunatoa ushauri. Kuna watoto pale wao wanaletwa kituoni hawataki kusoma. Halo? Kuna watoto unakuta mtoto ameshindikana kwa mzazi, anasema mama, mimi sitaki kusoma. Kwa hiyo akiletwa pale kitengo cha dawati la jinsia na watoto, tunaongea na yule mtoto, tunajua ni sababu gani yule mtoto hataki kwenda wapi? Shule. Inawezekana pengine yule mtoto shule kuna mtu anamsumbua. Halo? Kwa hiyo sisi tunaongea naye, yule mtoto anaweza kutuambia afande, mimi sitaki kwenda shule kwa sababu nikiwa naenda shule njiani huwa nakutana na kuna wababa au kuna mkaka huwa ananisumbua, kwa hiyo ndio maana sitaki kwenda wapi? Shule. Kwa hiyo dawati la jinsia na watoto tunafanya hivyo. Haya, haki nyingine ya mtoto. Yaani hao watoto wako vizuri. Jamani, anasema haki ya kupata nini? Elimu. Ndio watoto wazuri sana, inaonekana haki zenu zote mnazipa. Pasha pasha, makofi 321. Twende. Sana. Mnapofanyiwa unyanyasaji, msikae kimya watoto wazuri, mtapoteza ndoto zenu. Tumeona amewasimulia kuna wengine walifanyiwa unyanyasaji wakaacha shule, pengine wangekuwa madaktari, lakini ndoto zimefanyaje? Msikae kimya, zungumzeni. Zungumzeni hata na wazazi wenu. Ukiona mzazi anafanya ndivyo sivyo, lakini sio mnakuja hapa shuleni wewe kuingia darasani hutaki, mwalimu amekupa homework nyumbani hutaki kufanya, unaadhibiwa, lakini unaadhibiwa ile adhabu inayoendana na nini? Sio baba umeiba mboga au umedokoa umeiba kashilingi 100 nyumbani, ambayo kuiba ni kosa. Hata sisi polisi tuna gereza la watoto wale watukutu. Ukifanya kosa mtoto tunakupeleka magereza ya watoto. Mnataka mpeleke kwenye magereza ya watoto? Sio nyumbani umeiba mboga baba anakufunga kwenye kamba. Hiyo ni hapana, hilo sio sahihi. Ukiiba mboga ni viboko, chukua kastiki chapa. Tunaelewana sasa? Ukiiba mboga nyumbani kakiboko.
Kama mtoto ni haki yako kufanyaje? Kucheza. Hata mkiwa shuleni kuna viwanja, kuna michezo. Mwalimu akisema wote kwenda michezoni, anamaanisha ni haki yako. Kuna mwingine anakuwa kwamba kucheza, ikitokea muda kucheza cheza. Muda kusoma so ikimaanisha kucheza ni haki yako. Pia una haki ya kupata elimu na mwongozo. Tumeelewana hicho kitu? Yaani elimu unayopata ni haki yako ya msingi. Tumeelewana? Hivi vyote hivi sasa ikitokea kuna mtu akaja kukwamisha nini hizo haki zako akazivunja, tunasema maana imewekwa sheria kulinda. Yaani wewe usipofanyiwa maana kuna sheria inakulinda. Kwa mtu akipindisha maana yake akaondoa haki yako ya msingi, maana amekunyanyasa. Tumeelewana? Sasa kuna madhara gani? Hebu tuangalie madhara, si ndio? Kakufanyia unyanyasaji kama huo, maana yake kimisi maybe kakunyanyasa kukupiga, yani amekufanyia unyanyasaji wa kimwili kwa kupiga, ukapata madhara, si ndio? Akakufanyia unyanyasaji wa kihisia, Jinsia maana yake jinsi kuna kutukana. Kuna watu wanatukana wenzao sana, mwapo anajua kwamba ni kawaida tu, si ndio? Ukienda kwa mtu anapiga viboko, anafahamu kwamba unamfanyia unyanyasaji mtu. Kuna mwingine anaweza akafanya unyanyasaji kwa kufanyaje, tunasema kutumikishwa. Tunaona kutumikishwa. Mkipita huko simaona kuna watoto kama nyinyi anakuta anabeba maembe anaenda kuuza, si ndio? Maana wewe kwa umri wako utakiwa kufanyaje? Kuajiriwa. Umeelewa? Utakiwa kufanyaje? Kuajiriwa au kufanya kazi ngumu nje na uwezo wako. Tumeelewana hicho kitu? Kuna ile kubaguliwa. Unakuta unafika nyumbani wanabagua kwamba huyu ni mtoto wa kike, ndio mtoto wa kiume. Kuna ile notion ya wazazi kusema kwamba mtoto wa kike atanisaidia, si ndio? Nitamsomesha mtoto wa kiume, tamshafanya ubaguzi. Ukishafanya ubaguzi kama huo, maana huyu amenyanyaswa. Kumbuka sasa unachomfanyia mwenzako unaenda kumharibu unamfanya asitimize ndoto. Kwa hata huku kama mabwenini watu, kuna watu wale ambao wanatumia nguvu sana, torture tunasema, si ndio? Anafanya unyanyasaji. Wewe ukiona mtu kama huyu utamripoti kwa nani? Kwa mwalimu. Anachofanya sio sahihi. Anakwamisha ndoto ya sababu hivi mlivyo, inawezekana huyu atakuja kusaidia wewe wapi baadaye. Najua ile amuamini, ila kuna wakati huyu uliyesoma naye hapa Heagton, huyu ambao utaenda kumkuta UDOM ndio utamuita homeboy, uongo? Yaani kuna wakati utakuwa huna ndugu, si ndio? Hauna ndugu mwingine zaidi ya yule uliyesoma naye wapi? Olevo, si ndio? Au primary. Kwamba ndio mnatengenezana hivyo. Kuna wakati ndio huyu huyu ambao utakutana wapi? Bungeni, si ndio? Mimi ni mwalimu kama wale pale, umeona walimu wale, si ndio? Kwa ukija pale una tatizo la wewe, kuna wengine hajafanywa yeye, kia anafanywa rafiki, si ndio? Ukienda kuripoti pale, tunaungana kumsaidia yule, mwisho wa siku aje kusaidia wengine baadaye. Awi awi hapo, naomba tuwapigie makofi wote waliojibu maswali vizuri, wote tuwapigie makofi 320 na ngapi? Pasha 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 choma.
Hello. Yes. Afande amejibu vizuri hapo hapo, naongezea. Tunaposema unyanyasaji wa kijinsia, kwa hiyo timisi tunamaanisha men nini? Kwa hiyo jinsia zote nini? Mbili. Yaani sio tu ambao ananyanyasa sio mwanamke peke yake, hata mwanaume anafanyaje? Ananyanyaswa. Huyu wa kiume mwenye miaka 5 si anaweza kapigwa na huyu wa kike mwenye miaka 10? Halo? Kwa hiyo pale hata huyu wa kike wa kiume atakuwa amefanyiwa nini? Unyanyasaji. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia ni pande zote nini? Mbili, ni mwanamke na nani? Na mwanaume. Tunaelewana watoto wazuri? Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine mwenye swali?
Unachoangalia kwanza, cha kwanza ni mtu wa kwanza ambao unamwamini kuweza kumfikishia nini? Taarifa. Inawezekana ukateswa na baba, si ndio? Lakini wewe unaamini kwamba ukimwambia mama atafanyaje? Kusaidia, si ndio? Yaani unaangalia mtu wa kwanza kuweza kumfikishia nini? Taarifa. Ndio maana unyanyasaji unaweza kufanyika wapi? Hapa shuleni. Haimaanishi lazima uje wapi? Chuoni. Ndio tukazungumzia unaweza kumpa nani taarifa? Mwalimu, si ndio? Maana akazungumzia kuna wale walimu wale, kuna hao walimu wa nini? Wa malezi, si ndio? Hao walimu wa malezi wamewekwa kwa maana ya kuwasaidia nyinyi pale unapopata changamoto unafikisha taarifa kwake, si ndio? Utafikisha taarifa, ukishafikisha taarifa ukiona haifanyii kazi, maana yake unapanda ngazi inayofuata, unaenda kwa mkuu wa shule, si ndio? Kwa mkuu wa shule atafanyaje? Atafanya kazi. Ukiona haifanyiwi kazi ndio hivyo, yani unaenda ngazi kwa ngazi. Ila ukiwa nyumbani unafanywa na baba, unaweza kumwambia mama, unafanywa na mama, unaweza kumwambia baba. Kwa taarifa ile ni ya mwanzo. Ukiona nini afanyii kazi, unaweza kuja kuripoti wapi? Shule. Hapo shule wataangalia kulingana na kosa ambalo unafanyiwa, ni muhimu akulete kituo cha polisi au anaweza kulitatua yeye. Tumeelewana? Haiwezekani mama akakupiga, yani mama akakupiga tu viboko basi ukaja kituo cha nini? Cha polisi. Kuna kesi nyingine au tukio lingine anaweza kalimaliza nani? Mwalimu. Tukio lingine anaweza kalimaliza nani? Mama. Lakini kwa tukio lingine haliwezi, kwa mfano tunazungumzia ulawiti. Ulawiti hawezi eti mama kakaa sana alimaliza yeye. Lazima yeye sasa atachukua jukumu la kuja wapi? Sasa ya kubakwa, si ndio? Maana yake mtu ambaye afanyiwa kitendo cha kubakwa, si ndio? Ili aweze kusaidiwa, inabidi yule mtu asiogeshwe. Tumeelewana hicho kitu? Mfano na rafiki yako ukafanywa kitendo cha nini? Kubakwa. Maana yake huyu mtu taarifa inabidi itolewe mapema, lengo aweze kupatikana ushahidi vile vile alivyo. Huyu mtu kama alivyo apelekwe wapi? Kituo cha. Tumeelewana?
Kwa hiyo mtu anapopata tatizo, ukatili umefanyika nyumbani, hata kama unaona baba umuelewi, mama umuelewi, dada umuelewi, unaweza ukawaambia walimu hawaelewi, kuna watendaji, unawaambia kuna wenye viti humo wa vijiji, wenye viti wa mtaa. Lakini vile vile kuna namba unaweza ukapiga, andikeni hiyo namba ni 116, 116. Hiyo namba ukipiga muda wote, hata iwe usiku saa ngapi, inapatikana na unatoa taarifa fulani, hata usipotaja jina, sema tu mimi ni mkazi wa sehemu fulani, kuna tukio limetokea maeneo fulani, mtoto amebakwa au mtoto amepigwa na mzazi wake. Tunapowaambia haya matukio, kuripoti matukio yanafanyika, mnapopata au hata kama ni jirani, hata kama ni ndugu, toeni taarifa ili waweze kusaidiwa. Usipotoa taarifa kuhusiana na ukatili, hayo matukio yatazidi kufanyaje? Kuongezeka. Asipofanyiwa mdogo wako, kesho atafanyiwa hata jirani. Tunaelewana watoto wazuri? Mwingine swali? Tunafungua kesi. Tukishafungua kesi, tunamtafuta yule mtuhumiwa wetu. Akishapatikana atakamatwa. Akishakamatwa atakaa ndani. Akishakaa ndani, tutakamilisha zile taratibu zote za msingi za kuandika maelezo ya mashahidi, kuwahoji walimu kama kweli mwalimu anamtambua huyu mtoto ni mwanafunzi wa shule hii, na kama mashahidi walioshuhudia lile tukio likiwepo, hata kama tutaenda kuchora ramani ya tukio. Kwa hiyo tutafanya vitu vyote. Tukishakamilisha jalada letu, tutalipeleka ofisi ya mashtaka. Tunaelewana watoto wazuri? Ofisi ya mashtaka ni sehemu wanaposoma jalada kuona kama kweli hili jalada linafaa kwenda wapi? Mahakamani. Safi sana, watoto wengine kumbe wanajua. Wakishasoma, wakishasema hili jalada linafaa, basi tunapeleka mtuhumiwa wetu mahakamani. Mtuhumiwa akishapelekwa mahakamani atasomewa shtaka lake. Baada ya hapo, mashahidi wale wote wataitwa kwenda kutoa nini? Ushahidi. Mnachotufelisha watoto wangu ni kitu kimoja. Mkishafanyiwa huko ukatili, wazazi wenu wanaanza kuwadanganya msiende kutoa ushahidi mahakamani. Kuna watoto wengine wakifika mahakamani wanakataa, wanasema mimi huyu hajanibaka, mimi huyu hajanipa mimba, afande tu pale kituoni alinilazimisha akaniandika maelezo, kitu ambacho sio kweli. Mkiwatetea wazazi wenu kwa sababu wameshayasuluhisha kule, wamepewa vijisenti au wameambiwa ukinifanyia hivi nitafanya hivi, kwa hiyo mnatuangusha, kesi zetu zinakuwa zinafeli. Lakini mtoto ukionesha ushirikiano mpaka mwisho wa siku, kama ni kesi ya kubaka, mtuhumiwa atafungwa, kama ni miaka 30 atafungwa, kama ni kifungo cha maisha atafungwa. Kila kosa lina adhabu yake. Halo, umenielewa mtoto mzuri? Unyanyasaji wa kisaikolojia ni ule unyanyasaji anayefanyiwa mtoto unaomwathiri katika nini? Hii ni pamoja na ukeketaji jamani, tunaelewana? Ukeketaji inaweza ikawa unyanyasaji wa kimwili, vile vile ukeketaji ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Kwa mfano, mtoto amekeketwa hapa Tarime, alikuwa anaishi mazingira ya hapa tu Tarime. Kesho huyo mtoto anafaulu darasa la 7, atakutana na makabila tofauti tofauti. Sasa yule mtoto wakishajua tu huyu mtoto ametokea kanda ya Ziwa, wanajua kanda ya Ziwa ni sehemu wanaofanyaje, wanaokeketa. Kwa hiyo wataanza wakisema tuwe kabila gani, Mkuria. Hivi wewe Mkuria si ndio wenyewe mnaokeketwa? Hivi wewe umekeketwa kweli? Wewe uko mzima umekamilika kweli? Kwa hiyo yale maneno yanakuwa yanamwathiri nini kisaikolojia. Tunaelewana? Wewe ubongo wako wote unakuwa unawaza hivi, mimi kwa nini wananisema hivi? Mimi si bora tu hata shule niache, bora tu nirudi nyumbani. Kwa hiyo ile akili yako muda wote inakuwa ina mawazo, inawaza yale mambo unayofanyaje, unayofanyiwa. Hawajakupiga kwa kukuumiza, lakini wanakuathiri nini? Saikolojia yako, ubongo wako unaathirika. Tunaelewana watoto wazuri? Ninawashukuru sana, nasema asante kwa usikivu wenu. Nyie ni watoto wazuri, mmetulia. Sisi tunawatakia masomo mema, Mungu awatangulie. Asanteni sana.